بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1440، katika darsa ya kitabu Sarih as-Sunna للإمام الطبري رحمه الله تعالى بشرح الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. الفكية الإيمان بالقدر. قال الإمام الطبري رحمه الله: حدثني زياد بن يحيى الحساني وعبيد الله بن محمد الفريابي قال حدثنا عبد الله بن ميمون قال حدثنا جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن عبد حتى يؤمن بالقدر خيره وشره، وحتى يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه وما أخطأه لم يكن ليصيبه. لا يؤمن عبد حتى يؤمن بالقدر خيره وشره. Haamini mja mpaka aiamini qadar khairi yake na shari yake. وفي هذا بيان أن الإيمان بالقدر من أصول الإيمان. Katika hii hadithi iko wazi kuwa qadar ni katika misingi ya iman. وهذا المعنى دل عليه حديث جبريل المشهور. Na maana haya yako katika hadithi ya Jibril ambayo ni hadithi mashuhuri, alipouliza Jibril kuhusu iman na nguzo zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Akataja al-imanu bil qadar kuwa ni mojawapo katika misingi ya imani. Fala yasihu imanun ma'a jahdi al-khabar, haisihi iman pamoja na kuikanusha qadar. Bimaana hawezi mtu kuwa mu'min ikiwa ataamini na wakati huo huo aikataa qadara. Qadar ni wajib kuiamini ili mtu awe mu'min, la sivyo hawezi kuwa mu'min. Qala wa hatta ya'lam, au kabla hapo kuna kauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema al-imanu bil qadari nidhamu at-tauhid, kuamini qadar nidham Ya tauhid. Faman wahada Allah wa kadhaba bil qadar naqadha takdhibuhu tauhidahu, yoyote mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kisha akakadhibisha qadar, basi huyo kule kukadhibisha kwake kutakuwa kumechangua tauhidi yake. Bimaana hakuna faida ya tauhidi ambayo ndani yake hakuna kuamini qadar. Na kuamini qadar khairi yake na shari yake ni kupi? Sema hapa wa hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu, ajue kuwa kilichompata hakikuwa ni chenye kumkosa, kiwe ni cha kheri au cha shari. Ukipatikana na jambo la kheri ni qadara, Allah alikuwa shaijalia, na kheri hiyo haikuwa ni yenye kukukosa wewe, lazima itakupata. Na ikikupata shari, basi shari hiyo ni kwa qadara, na haikuwa shari hiyo ni yenye kukukosa. Wama akhtaahu lam yakul liyusibahu, na kile kilichokukosa katika kheri au shari, basi kilikuwa hakikukadiriwa kukupata wewe, kilikuwa hakikukadiriwa kikupate wewe mwanadamu. قال اللفظ لحديث أبي الخطاب زياد بن عبد الله أو زياد بن يحيى كما ilivyothibitishwa hapo juu. قال حدثني زياد بن يحيى، na hiyo ndio sahihi zaidi, wallahu a'lam. قال الشارح هذا الحديث ضعيف، حديثه ضعيف، فإن فيه katika hadithi hii yupo bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Maimun, munkarul hadith matruk, ni munkar wa hadith tena ni matruk. Fa innahu muttahamun bilkadhib, na mtu akituhumiwa uongo hakuna mtu apokea hadithi yake, huyo ni matruk. Wa in kana lahu shawahid, ingawa maneno haya yana shawahid katika hadithi ambazo zimesihi. قال لكن أصح منه حديث صحيح زيد kuliko hiyo حديث جبريل عليه السلام، ni hadith ya Jibril عليه الصلاة والسلام الذي رواه الإمام مسلم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه مطولا. حديث لبكي الإمام مسلم وكو عمر بن الخطاب رضي الله عنه ambao ameisimulia hadithi hii mtoto wake Ibn Umar radhiyallahu anhuma. قال ورواه البخاري عن أبي هريرة مختصرا. الإمام مسلم ameipokea kwa urefu, الإمام البخاري akaipokea kutoka kwa sahaba Abu Huraira kwa kifupi. أن جبريل لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان قال، Jibril alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu iman, Mtume sallam akasema al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wa min al-qadari, yani katika kuamini qadar, an ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wama akhta'aka lam yakun liyusibak. Katika kuamini qadar ni mtu kujua kuwa kilichompata hakikuwa ni chenye kumkosa na kile kilichomkosa hakikuwa ni chenye kumpata. Annama asabaka Lam yakun liyukhti'aka wama akhta'aka lam yakun liyusibak. Kwa hivyo jambo lolote linalokupata wewe jua tu ni kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo lolote ambalo litakukosa basi pia ni kwa qadar ya Allah azza wa jalla. وفي الباب أيضا حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه أنه قال لابنه، صحابة عبادة بن الصامت alimwambia mwanawe, ya bunayya إنك لن تطعم طعم الإيمان ولن تبلغ حق حقيقة العلم بالله حتى تؤمن بالقدر خيره وشره. Ewe mwanangu, hakika wewe huwezi kuonja utamu wa imani. Na kwa kweli anayeamini qadar hupata utulivu katika moyo wake sana, kwa kuwa hata jambo la shari linalompata na msiba unaompata, aamini kuwa huu msiba ni kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hana yeye isipokuwa ni kuridhia na kuupokea lile jambo kwa moyo uliomtulivu, akijua kuwa akitakacho Allah kina kheri ndani yake. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kwa jambo la qadara kuliamini kwa kweli, mtu hupata utamu wa imani na hupata raha katika nafsi yake na utulivu wa ajabu sana. Qala walan tablugh haqqa haqiqati alilmi billah, na huwezi kufika haki ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala hatta tu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi, lianna alqadar min qudrati Allah subhanahu wa ta'ala. Qadar ni katika uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huwezi kuwa kufikia katika kumjua kisawasawa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka uamini qadar khairi yake na shari yake. Qala qultu, mwanawe akasema, ya abata kaifa li an a'lama ma khairul qadari min sharrihi, nitajua vipi mimi khairi ya qadar kutokamana na shari yake? Qala, akasema, ta'lamu anna ma akhta'aka lam yakun liyusibaka wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, jua kuwa kile kilichokukosa wewe hakikuwa ni chenye kukupata na kile kilichokupata hakikuwa ni chenye kukukosa. Wala si werevu wa mtu na ujanja mwingi aliyokuwa nao, ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. القدرية. قال حدثني يعقوب ابن إبراهيم الدورقي قال حدثنا ابن أبي حازم قال حدثني أبي عن ابن عمر قال: القدرية مجوس هذه الأمة، فإن مرضوا فلا تعودوهم، وإن ماتوا فلا تشهدوهم. أثر ابن عمر رضي الله عنهما kuwa akiwazungumzia alqadariya asema alqadariyatu majusu hadhihi al-umma wa wajhu wasfihim bidhalika, wajhi wa kuwaeleza na kuwasifu qadaria kuwa ni majusi wa umma huu, lima fi aqidatihim min almushabahati liaqidati almajus alqailina bikhaliqaini, kwa sababu itikadi ya qadaria imefanana na itikadi ya majusi waabudu wa moto ambao waitakidi kuwa kuna waumba wawili.
Khaliqun lin-nur wa khaliqun lidh-dhulma. Kuna muumba wa nuru ambaye ndiye muumba wa nuru na khairi, na kuna muumba wa giza ambaye ndiye yaja na nini? Na shari. Hii ni itikadi ya majusi. Falqadariyatu yaquluna bi khaliqaini. Qadariya kadhalika wamethibitisha waumbaji wawili. Yaquluna Allahu khaliqul insan wal insanu khaliqu fi'li nafsihi. Allah amemuumba mwanadamu na mwanadamu ameumba kitendo cha nafsi yake. Hivi ndivyo wanavyoamini Qadaria. Ingawa ukitizama vizuri utakuta kuwa Qadaria waamini waumbaji wengi kuliko majusi, kwa sababu kila mmoja katika majini na watu na vitendo wanavyofanya, Qadaria waamini kuwa ameumba vitendo vyake. Kwa hivyo wao waamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba huyu mwanadamu au jini na mwanadamu, kisha kila mmoja aumba vitendo vyake. Waumbaji watakuwa ni wangapi? Wamewashinda hata majusi katika itikadi yao chafu kama hii. Fa in maridhu fala ta'uduhum, hebu tuweke kipembeni. Fa in maridhu fala ta'uduhum wa in matu fala tashhaduhum, taeleza huko mwisho. قال الشارح: الأحاديث المرفوعة إلى النبي صلى الله عليه وسلم في القدرية بين العلماء أنها ضعيفة ولكنها ثابتة عن الصحابة. أحاديث ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kundi linaloitwa Qadaria, wamebainisha wanaovyuoni kuwa ni dhaifu, ingawa zimethubutu athar kutoka kwa masahaba. Bikhilafi ahadith alkhawarij, kinyume na hadithi zinazozungumzia khawarij, fa ahadithuhum thabitatun fi sahihain wa ghayriha. Ahadith zinazozungumza khawarij zimethubutu katika Bukhari na Muslim na nyinginezo. وشيخ المؤلف اسمه الدورقي وليس الجوزجاني كما في بعض النسخ، بعض النسخ اسمه يعقوب بن إبراهيم الجوزجاني، فليس في شيوخ المؤلف من اسمه يعقوب بن إبراهيم الجوزجاني، hakuna jina hilo katika mashaikh wa mwandishi wa risala hii. قال وحديث ابن عمر رضي الله عنهما فيه كلام لكن له شواهد، فالحديث ثابت وهو حديث حسن. أثر ابن عمر رضي الله عنهما wanawavyuoni wameizungumza ingawa ina shawahid, kwa hivyo hii hadithi imethubutu na ni hadith hasan. يقول ابن عمر: القدرية مجوس هذه الأمة. القدرية ni مجوس وأمه. سماهم مجوس، amewaita majus، لمشابهتهم للمجوس في القول بتعدد الخالق، kwa sababu ya kufanana kwao katika itikadi wanaoitakidi kama majusi ambao wathibitisha kuwepo zaidi ya muumba mmoja. Falmajusu yaqulun alalamu lahu khaliqani, majusi wao wasema kuwa huu ulimwengu una waumba wawili, khaliqun lilkhairi wa huwa an-nur wa khaliqun lisharri wa huwa adh-dhulma. Kuna muumba wa khairi nao ni nuru, na kuna muumba wa shari nao ni kiza. Wawafaqahum alqadariyatu fasummu majus, na qadaria wakaafikiana na wao katika itikadi kama hii wakaitwa majus.
Liannahum yuwafiqunahum, kwa sababu qadaria wao hawapingani na majus, wafikiana na wao. Fa innahum yaqulun al-'abdu yakhluqu fi'la nafsihi. Qadaria wao wasema kuwa mja huumba vitendo vya nafsi yake mwenyewe. Wa ala hadha kullu wahidin khaliq. Kujengea kauli hii ya Qadaria, kila mmoja atakuwa ni muumba wa kitendo chake. Fawajhu shabah alqawlu bita'addud alkhaliq, ndio wajhu shabah, wajhu wa kufanana baina ya majus na Qadaria ni kule kuitakidi kuwa zaidi ya muumba mmoja na wenye kuumba wengi. فالقدرية مجوس هذه الأمة إن مرضوا فلا تعودوهم. قدرية ni majus wa umma huu, wakiwa wagonjwa Ibn Umar asema msiende kuwazuru. Wa immatu fala tashhaduhum, na wakifa pia msiende kushuhudia majeneza yao. Liannahum mubtadi'a, kwa sababu ni wazushi. Walmubtadi'u la yuzaru wala yuadu wala tuttaba'u janazatuhu, mzushi hazuriwi wala hatembelewi anapokuwa mgonjwa, wala halifuatwi jeneza lake. قد حذر الأئمة والعلماء من أهل البدع وحضور مجالسهم وزيارة مرضاهم. Maimamu katika huu umma wametoa nasaha na kuwaonya Waislamu kutokamana na watu wa bid'a na kuhudhuria vikao vyao na kuzuru wagonjwa wao. Tahdhirun linnas min bid'atihim wa hajran minhum li ahli albid'a, kutahadharisha watu kutokamana na uzushi waliozua na kuwagura kwao watu wa bid'a. Na kuna maneno wanawavyuoni mengi sana yanayotuonya kutokamana na kukaa na watu wa bid'a na kuhudhuria vikao vyao, bali kutowatembelea wanapokuwa wagonjwa. Walakinna nabtulina fi hadhihi al-ayyam biman yukhadhilun ويرون أو ولا يرون بأسا في مجالسة وسماع أهل البدع. Leo tuna mtihani wa baadhi ya watu wanaojinasibisha na sunna ambao hawaoni kuna tatizo lolote la mtu kukaa na watu wa bid'a na kuwasikiliza watu wa bid'a. Hatta inna ahadahum qala, mpaka mmoja wao kufikia kusema kuwa ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi hatuna kitu kinachoitwa aljarh wa ta'dil. Kuna mmoja jirekodi haswa katika video, kuna jambo amenasibishwa yeye, na si jambo la shari, jambo la kheri kwa watu wasikae na watu wa bid'a au kadha. Sema si mimi niliyezungumza, sababu sisi alhamdulillah hatuna kwetu mambo hii jarh wa ta'dil na nini, hii mambo kuzungumza watu sisi hatuna. Ni neema kubwa kwetu sisi Allah ametupa.
Akahesabu kuwa jambo kama hilo ni neema na kuwa yeye yuko mbali kabisa na mambo ya jarh wa ta'dil. Kisha wakajisifu kuwa na hiyo ni manhaji yangu na watu wanijua mimi. Kweli watu wakujua wewe mukhadhir, kweli watu wakujua kuwa wewe uko na watu wa bid'a. Je, wasemaji wanaovioni wa umma kuhusu hili jambo? Na mimi nilikusudia ili kulitaja kwa sababu nyote mna habari kuwa karibuni wametangaza bila ya kuona haya baadhi ya wale wanaojinasibisha na sunna, Waislamu wa kisasa, modern Muslims, ambao wajaribu wao kuishi kama vinyonga, bimaana ukuta atakaoshika atageuka rangi yake popote kule atakaposhika atageuka rangi ya pale mahali alipo. Mudhabdhab, hana ukweli katika msimamo anaofuata. Hao watu ni mtihani katika huu umma, watu ambao wana tabia waliyadhu billah zilizofanana na tabia za wanafiki ambao walikuwa wakidhihirisha kinyume na kile wanachokiitakidi ndani ya nyoyo zao. Na Muislamu hayuko namna hii. Muislamu atakikana awe wazi katika msimamo wake. يقول ابن قدامة رحمه الله تعالى: وكان السلف, na walikuwa wale wema waliotangulia, yanhauna an mujalasati ahli albid'i wan-nadhari fi kutubihim walistima'i likalamihim. Walikuwa salaf wakikataza watu kukaa na watu wa bid'a na kutizama vitabu vyao na kusikiliza maneno yao. Al-Imam al-Barbahari akasema maneno yake mashuhuri, wa idha ra'aita ar-rajula jalisan ma'a rajulin min ahli al-ahwa'i fahadhirhu wa'arrifhu, ukimwona mtu amekaa na mzushi basi mtahadharishe na umjulishe kwa yule unayekaa naye mzushi. Kaif na mtu akaa pamoja na watu wanaolingania katika ibadatul qubur, watu wanaolingania katika bid'a wazi wazi, bali viongozi wa ahli bid'a, na iwawajua mtu kisha akaa na wao, si wa kuambiwa kuwa hawajui, la, katika ahlul bid'a. Lakini yote hii yabebwa na mtu kupenda umashuhuri na kupenda kujipendekeza kwa watu, kutaka kila mtu amridhie. Wallahi hilo jambo haliwezekani. Ridha nnas ghayatun la tudrak, kuridhisha watu hakuwezekani. Huwezi kuwaridhisha watu wote, huwezi kuwaridhisha watu wote. Eka mbele kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayemiliki nyoyo za watu. Ukimridhisha yeye ghasban anhum, watakuridhia waja wa Allah kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, wapende wasipende, maadamu utasimama na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengi katika watu wakalenga kuridhisha watu na kujipendekeza kwa watu na kutaka umashuhuri na kujulikana, ili jambo limewapeleka wengi katika mashimo ya bid'a. Nasallallahu alafiyata wassalam. Al-Imam al-Barbahari akamalizia kusema, fa in jalasa ma'ahu ba'da ma alima fattaqi, akikaa tena na wao baada ya kujua basi muogope huyo mtu, kaa naye kando. Fa innahu sahibu hawa, ni mtu wa kufuata matamanio ya nafsi. Na sisi tuwaambia wale waliopanga mambo kama haya kuwa ni ashabul ahwa, ni watu wa bid'a. Na kuna wengine akiambiwa wewe mubtadi', aweza kukaa kalia hii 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 hii, alia haswa.
Yani kama haya maneno atasikia aweza kukaa chini akalia. Kwa nini? Kwa sababu nawapa siri moja. Msifikirie sisi hatuzungumzwi, twajua tuzungumzwa, bali wakati mwingine tuweza kuona swabango anayezungumzwa mimi ama mfulani katika walinganizi wa sunna wengi tu, lakini hilo halituumizi sisi, kwa sababu hii da'wa si yetu. Hii da'wa amekuja nao Mtume sallam, ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe tutukane unavyotaka, si dini ya Allah hii, na mimi ni mimi. Sasa sisi hatudhuriki hata tukazungumzwa kiasi gani, lakini isizungumzwe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ahlul bid'ah kwa sababu walingania watu kwa nafsi zao, mimi, utasikia mara nyingi mimi, mimi, mimi. Anta man, wewe nani katika hii dini? Wewe dini ya Uislamu ina fadhila juu yako, wala huna fadhila yoyote wewe katika hii dini. Sasa ahlus sunna hata wakazungumzwa hawatikisiki. Kwa nini? Kwa sababu wazungumzwa yeye kama wazungumzwa mimi na wewe na wewe, jambo la kawaida hili. Lakini ahlul bid'ah wakiguswa tu ajua nshanguka mimi, kwisha. Hilo si kwa watu wa haki. Kwa hiyo mtu kama huyo ni sahibu hawa, jiepushe naye, kaa mbali naye kabisa. Mtu kama huyo usikaribie mtu kama huyo kukaa na yeye. Al-Fudail Ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, na nitamalizia na maneno yake. Ana maneno mazito sana yazungumza kwa wale watakaokwenda kuhudhuria katika mikao hiyo, wasikize haya maneno. Wale watakaokwenda kuhudhuria makongamano yaliyokusanya walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, hao watakaokwenda kuhudhuria mkao kama huo ambao umekusanya baina ya samaki wa baharini na wanyama wa mwituni na vidudu vya hewani, vyote vimekusanywa mahali pamoja kwenye gunia, tena gunia la plastiki, ndani waozi kabisa. Sallallahu alaihi wasallam, Allah yahdina wa iyahum. Yaqulu Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, la tajlis ma'a sahibi bid'ah, usikae na mtu wa bid'a, usikae na yeye. Fa inni akhafu alayka an tanzila alayka al-la'na, mimi nakuogopea isije ikakuteremkia laana. Na sisi pia tunasihiana baadhi ya wetu kwa wengine, msiende kwenye kongamano hilo. Fa inna nakhsha an tanzila alaykum al-la'na, tuogopea isije ikawateremkia laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alayhi wassalam. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ونسأله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.